Kumbusha Mungu ya kwamba Mungu, nimekutumikia, nimeenda mbele zako nikiwa mkamilifu. Kwa hivyo Mungu kumbuka. Bwana asifiwe sana. Kumbuka maisha haya, kumbuka kazi hii, kumbuka tu ya kwamba wamepitisha, wamesema hivi ndivyo itakavyokuwa, ya kwamba inaweza ikawa ni kazini, inaweza ikawa popote pale, ni hospitalini, wamepitisha habari hizo wakasema ya kwamba hivi ndivyo itakavyokuwa. Lakini kwako unasikia kwamba haipaswi kuwa hivyo, kwa sababu nina Mungu ambaye nimekuwa nikimtumikia, nina Mungu ambaye nimekuwa nikiomba. Wacha huyo Mungu leo nimuite nione, wacha niende mbele zake kwa maombi, nimwambie kwamba Mungu nikumbuke, kumbuka hii hali, kumbuka unisaidie. Maandiko yanasema ya kwamba huyu mfalme akaenda kwa Mungu, akageuka ukutani. Aligeuka ukutani kwa sababu gani? Pengine unaweza ukajiuliza ya kwamba kwa nini amegeuka ukutani? Ni kwa sababu habari alizo nazo si nzuri. Mtu ameambiwa ya kwamba wafa wewe, na wewe ni mfalme, watu wote wanakutazama hivi. Sasa mfalme akitokwa na machozi, watu watakuwa wanashindwa ni vipi. Kwa hivyo akaona ya kwamba the best position ili ambayo mimi ninaweza nikawa ni kuficha uso wangu watu wasione mimi nikilia. Bwana asifiwe sana. Akageukia ukuta, akamuomba Mungu, akamwambia Mungu, kumbuka ya kwamba nimetembea, angalia, nimetembea mbele zako katika utakatifu, nimetembea mbele zako katika ukamilifu. Mungu kumbuka. Bwana asifiwe sana. Nina habari njema kwa mtu, nimwambia kwamba Mungu ukumbuka matendo mema ambayo mtu anafanya. Bwana asifiwe sana. Chochote kile ambacho unachokifanya kwa Mungu, Mungu hawezi kusahau. Bwana asifiwe sana. Hata acha ya kwamba unaweza ukaonekana kana kwamba umepoteza ndira, umechanganyikiwa. Watu wanaweza kuwa wanasema ya kwamba huyu ni kuchanganyikiwa, alichanganyikiwa. Lakini kwa Mungu wewe si kuchanganyikiwa, umechanganyikiwa. Mtu huyu akaenda mbele za Mungu akaomba. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ninataka tuyaangalie sasa katika hilo. Niwaambia kwamba ninapenda sana tu. Alimwambia kwamba kumbuka Mungu, nimetembea na wewe katika ukamilifu. Bwana asifiwe sana. Sema kutembea na Mungu. Hiyo inaweza ikawa nguzo yako moja ya kwamba vile ambavyo unatembea na Mungu wewe. Unajua watu wengi wanafikiria kwamba pengine unatumikia yule mchungaji uko pale. Far from it. Au utumikii mchungaji. Wewe unatumikia Mungu wako. Sasa ile bidii ambayo uko nayo ndiyo inaonyesha ya kwamba huyo Mungu umemdhamini kiwango gani. Sasa unatembeaje na Mungu? Maandiko yanasema hiyo ilikuwa ni sababu moja ambayo mtu huyu amepeleka kwa Mungu. Anaenda anamwambia kwamba kumbuka Mungu, nimetembea na wewe. Sema kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 4 na mstari wa tembea na Mungu katika utakatifu. Na Mungu akaona ya kwamba huyu mtu hapaswi kuishi tena hapa duniani, wacha mimi niondoke niende na yeye. Bwana asifiwe sana. Kutembea na Mungu lazima uangalie ni vipi vile ambavyo unatembea na Mungu. Mtembeo wako na Mungu, matendo yako vile kile unachofanya kwa Mungu ni nguzo moja ambayo itafanya maombi yako siku zote yaweze kusikilizwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu aweze kusikia maombi yako kwa sababu ya vile ambavyo unatembea na Mungu. Mungu akaongea na Ibrahimu akamwambia, tembea mbele zangu katika ukamilifu. Bwana asifiwe sana. Tembea mbele zangu wewe, usitembee vile unavyotaka. Hapana, tembea na Mungu. Kwa hivyo siku ya leo ninataka ujiulize ya kwamba mimi natembeaje na Mungu? Mimi natembeaje? Kuna ripoti nzuri ambayo naweza kuweka mbele za Mungu nimwambie kwamba angalia vile natembea na wewe. Ya kwamba haijalishi kule uko, mahali ambapo upo, wewe unajua ya kwamba mimi siko peke yangu, ninatembeaga na Mungu. Kwa hivyo kuna mambo ambayo mimi sitafanya, kuna lugha ambayo mimi sitaongea, ninajua ya kwamba mimi natembea na Mungu.
Bwana asifiwe sana. Mimi natembea na Mungu, na hiyo itasaidia wakati umepata ripoti ambayo si nzuri, wakati hali yako imeongea vingine tofauti, inasema ya kwamba sasa ni kama mwisho umefika. Sasa ndio wakati unamkumbusha Mungu, kumbuka kutembea kwangu, jinsi vile ambavyo ninatembea na wewe Mungu. Bwana asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ambaye anaweza kusimamisha kesi kama hiyo, kama huyu mwanaume anajiamini, anasema ya kwamba Mungu, kumbuka vile ambavyo ninatembea na wewe. Na Mungu anaconsider hiyo, anaconsider ya kwamba kweli huyu mtu hii hajatembea ovyo ovyo. Kumbuka anaongea na Mungu, maombi ni kuongea na Mungu. Anamwambia kwamba Mungu, kumbuka vile ambavyo nimetembea na wewe. Bwana asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu siku ya leo katika nyumba hii anaweza akasimamisha kesi yake, amwambie Mungu ni kweli hivi ambavyo wamesema. Kama Hezekia walikuwa wameambiwa ya kwamba andaa nyumba yako kwa maana wewe utakufa, na akageuka akamwambia Mungu, kumbuka vile ambavyo nimetembea na wewe, vile ambavyo nimekutumikia, vile nimekuwa mwaminifu katika nyumba yako na katika kazi yako. Nimeongoza watu wako si kwa kifua, nimewatumikia kwa unyenyekevu na upole na upendo. Bwana asifiwe sana. Ile kazi ambayo umenipatia nimeifanya na hofu, sikuifanya na kiburi, nimeifanya na hofu na kutetemeka. Bwana asifiwe sana. Nimetembea na wewe Mungu kwa ukamilifu. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba leo ukaanze kuconsider njia zako, ujiulize ya kwamba natembeaje na huyu Mungu mimi, ama ninaongea tu ya kwamba mimi ninampenda Mungu, lakini hakika huwezi kusimamisha hiyo hoja mbele zake, kwa maana anakujua. Sisi tunaweza tukakosa kukujua, tunaweza tukakosa kujua moyo wako ukoje, lakini Mungu anaujua huo moyo, anajua ni mzuri ama ni mbaya. Anajua wewe unaongeaje ukiwa peke yako, mawazoni mwako wewe unaongeaje. Hata sasa unajua vile ambavyo unasikia sauti inakwambiaje. Hivi kuna mtu ambaye anapigana na mawazo yake, anasema ya kwamba sasa hapo anaelekea, anataka kuni Sasa ni wewe mbele za Mungu anaona. Siku ya Ijumaa tukasoma, tukasikia kwamba kuna watu ambao waliteremsha mtu ili aponywe, na watu wakashangaa vile Yesu amesema dhambi zako zimesamehewa. Yesu akajua mawazo yao vile ambavyo wanachunguza ndani ya mioyo yao. Wanasema ya kwamba huyu ni nani ambaye anaweza kusamehe dhambi? Mungu anajua moyo, anajua moyo wako wewe, anajua mawazo yako. Unaweza ukajificha, unaweza ukajificha, ujifiche ujifichavyo, lakini Mungu anajua kile ambacho unawaza. Kwa hivyo ni heri uwe umesimama sawasawa, ili unaposimamisha hoja yako ukimwambia kwamba kumbuka Mungu vile ambavyo nimetembea na wewe, Mungu aseme ni kweli. Kuna watu ambao hawawezi kupita hiyo testi, vile ambavyo wanatembea na Mungu, hiyo hoja haipo. Bwana asifiwe sana. Namba 2 ambayo mtu wa Mungu aliyoifanya, kwamba alisema kwamba nimetembea na wewe katika maisha haya, nimetembea na wewe. Namba 2 alisema ya kwamba mimi wacha nirudi hapo kwa hilo. Ni wajanja, atasema hili lakini hatafanya. Bwana asifiwe sana. Ataipitisha pitisha hivi ili ipite isahaulike, lakini Mungu hawezi akasahau. Huyu mtu akasimamisha hoja akasema ya kwamba kumbuka, mimi nimetembea mbele zako, nimetembea mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu. Moyo wako ukoje? Moyo wake anasema ya kwamba najua hakuna mwingine anaweza kufanya kama vile mimi nafanya. Moyo wako unaweza ukawa si mzuri. Kwa hivyo unaposimamisha hoja yako wakati umepatwa na jambo kama la huyu mtu ambalo lilikuwa ni hatari, ambalo lilimprovoke ya kwamba sasa hapa hii nimepata ripoti za kwenda, nitafanyaje? Ya kwamba akawa na hoja za kuweza kufanya appeal ya kesi yake. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi ni ile ambayo sisi hatuna matili ya kuweka appeal kwetu. Wakati kesi imeinuka kwako, ni kazi, ni biashara. Wakati umepata ripoti yoyote ya biashara, umepata ripoti Ya kazi yako, ripoti mbaya tu. Kuna jambo ambalo unaweza ukainulia Mungu ukamwambia kwamba sasa Mungu, hii ndio ninaleta kwako sasa. Wewe utaamua. Bwana asifiwe sana. Wewe utaamua kazi yako ina uhusiano na Mungu wa aina gani. Na ndio maana tunaunganisha kwa kazi zetu na fungu la kumi. Bwana asifiwe sana. Wewe huwezi kabisa kumwaminia Mungu fungu lako la kumi, kazi yako huwezi. Hiyo kazi ni yako. Ikienda hata usiende kumlilia Mungu, lakini ikienda nenda umwambie Mungu ya kwamba wewe unajua ya kwamba ulikuwa na sehemu kwa hiyo kazi tangu siku ya kwanza na kufika pale ambapo nimefika, hakuna siku ambayo hiyo kazi nimekula fungu lako la kumi. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu hapo anaweza kufanya kitu ya kwamba anaweza kukupatia promotion. Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu huyu anatuwazia mawazo mema. Unaweza kuona kama limeenda vibaya, kumbe Mungu anakuwazia mengine mazuri. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba alitembea ndani ya moyo wake, he was right. Hakuwa anawaza mawazo mabaya. Anamtumikia Mungu na mawazo yake yote.